Mashabiki ambao wameianza safari kutokea Iringa kuja Dar es Salaam kwa ajili tu ya kushuhudia mchezo mwingine tena wa marejeano wa mnyama Simba akimkaribisha Horoya kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa majira saa 1 kamili za usiku. Ni mashabiki hawa pengine na wanachama wa Simba ambao wameamua kujitoa kimasomaso kutokea Iringa kuja mpaka Dar es Salaam. Bila shaka unafahamu ni umbali wa kiasi gani, ni kilomita ngapi kutoka Iringa mpaka hapa. Hawa ni wekundu wa mashine tatu kutokea Iringa. Tuzungumze nao kuhusiana na kile ambacho wamekifata na kile ambacho wanakitarajia. Robo finali ipo haipo? Kiongozi wangu, kwema?
Kwema kabisa, safi kabisa.
Mzima? Poleni kwa safari na hongereni pia.
Tunashukuru, lakini pia tuseme kwamba tushapoa, tushafika ndani jiji la Dar es Salaam na hasa hapa uwanja wa Mkapa.
Safari ilikuwaje kwanza tangu mnaanza maandalizi mpaka mnafika Dar es Salaam leo asubuhi?
Kimsingi safari ilikuwa nzuri sana. Safari ilikuwa nzuri kwa maana kwamba toka maandalizi yalivyoanza, lakini pia njiani changamoto zilikuwa ni ndogo ndogo, lakini pia hivyo vikwazo havikutufanya sisi tushindwe kufika ndani ya uwanja wa Mkapa. Mungu ameweza kutusaidia, ameweza kutufikisha, tumefika salama kabisa.
Mmetoka muda gani Iringa?
Tumeondoka jana mida ya saa 1 jioni. Tumeondoka, tumekuja taratibu, lengo ni kutengeneza usalama. Hii timu unaiona ya watu 46 waliofika na basi letu hili, hatukutaka wapate dhoruba ya aina yote, kwa sababu wana thamani kubwa ndani ya uwanja huu kwenye namna ya kuwasapoti wachezaji. Kwa hiyo tukasema ni kuna haja ya kwenda mwendo wa polepole, na ndio maana naona tumeweza kufika muda huu.
Inakwenda kuwa mechi ya namna gani Simba ikihitaji kutinga robo fainali kwa gharama yoyote ile? Mashabiki mmehamasishwa, mmeitwa na mmekuja.
Mimi niseme tu kwamba game ya leo ni game nzuri, kwa maana kwamba sisi kama wana Simba tuna 100%. Simba akishakuwa amefika katika hatua hizi za kufuzu kuelekea robo fainali au kuelekea makundi, huwa anabadilika na kuwa sio yeye. Kitakachoenda kutokea leo ndani ya uwanja wa Mkapa ni mafuriko. Tuna imani kwamba tunatarajia magoli mengi, lakini pia tunatarajia mpira wa kasi ambao utakuwa ni mpira wa kutaka matokeo. Lakini pia leo na imani kuna wachezaji ambao watatusurprise katika gemu hii, watafanya makubwa katika mechi hii na watakuwa na majina. Hilo mimi nakwambia kwa sababu kama ninavyosema kwamba tumekuja na kitu sisi watu wa Iringa.
Kitu gani hicho ahehe?
Ukiona nakwambia kwamba leo kuna mchezaji atafanya makubwa na kuna wachezaji watafanya makubwa katika ushirikiano wao na kutuvusha kuelekea robo finali. Sisi watoto wa Mkwawa hatujaja hivi hivi. Nikisema hivyo maana yake leo kuna makubwa yataenda kutendeka ndani ya uwanja wa Mkapa na wengi tutawashangaza. Hilo liko wazi.
Mashabiki wa Simba wengine wa Iringa wanazungumza nini huko nyumbani sasa kuhusiana na Simba Sports na michuano hii ya Klabu Bingwa barani Afrika?
Kimsingi mimi kama mwenyekiti wa tawi la Simba wekundu wa mashine tatu niseme tu, ukiachana na kuwa mwenyekiti wa tawi la Simba hili la wekundu wa mashine tatu, mimi ndo mobilizer wa matawi yote ya Iringa. Unavyoyaona Mafinga, sijui Rwambuyuni, sijui wapi, hayo yote yametoka kutoka kwenye tawi hili mama ambalo linaitwa wekundu wa mashine tatu la pale Iringa mjini. Umeona? Kwa hiyo kubwa zaidi, hamasa iko kubwa. Hamasa iko kubwa. Kila mwana Simba leo anakuambia lazima, kama sijaenda kwa Mkapa, nia ilikuwa tuje na basi mbili. Lakini changamoto kidogo ilijitokeza kwenye changamoto ya usafiri, hatujaweza kuja na basi mbili, lakini basi moja limeweza kufika. Wengi imani yao kubwa kwamba leo watakuwa kwenye runinga, lakini wakitazama. Lakini pia wengi imani yao kubwa ni kwamba leo Simba anafuzu, na kila mtu unayeongea naye alikuwa anasema bwana, mimi nipo kwa ajili ya maombi, na wengine wamefunga na kufunga kuhakikisha kwamba leo Simba anafuzu. Lakini pia mimi niseme tu, mizimu ya Mkwawa leo itaongea ndani ya uwanja, mizimu ya Iringa, mizimu ya Iringa ya Mkwawa leo itaongea ndani ya uwanja wa Mkapa.
Mizimu ya Iringa
Tutakuja, tutafanya kitu ambacho hakijawahi kutokea.
ushindi upo kwa hiyo.
Ushindi uko wazi.
Na robo finali mnaenda.
Tunaenda kwa kishindo na tutawashangaza.
Tawashangaza.
Tutawashangaza kwa sababu Simba hii unaiona, wengi wameibeza huko nyuma, wameibeza sana, lakini ni wakati sahihi wa Simba kuonyesha makali yake.
Wakati sahihi
Wa Simba kuonyesha makali yake
hasa linapotokea jambo la kitaifa.
la kuvuka hasa kuelekea robo fainali na kulibeba taifa.
Hivi Simba inakuwa namna gani? Yaani ikifika hizi mechi hizi za kutaka kwenda hatua fulani inakuwa kama kuna ndimu fulani inaongezeka hivi, tukikumbuka mechi ile na Jenda Marine pia usiku mzito hapa.
Kimsingi niseme tu kwamba tushazoea sisi kucheza mashindano haya. Kama unavyomuona leo Al Ahly, watu wanambeza kwamba timu hii anaweza siingie robo fainali, lakini mtu ambaye ana DNA Ya mashindano haya ya kimataifa, mfano CAF Champions League, ni muda wowote anaweza kafanya maajabu. Kwa hiyo mimi niseme tu Simba tayari tuna DNA ya CAF Champions League. Na ndio maana unaona sisi hatuhangaiki, tuko wazi na pia tutaonyesha kile kitu tulicho nacho. Kwa hiyo mimi niseme tu wana Simba, siku ya leo ni siku ya sherehe, siku ya kuja uwanja wa Mkapa tuwasapoti wachezaji wetu. Lakini usije hivi hivi, tanguliza maombi. Kuna watu wamefunga siku 5 nyuma, wiki, wiki 2, mwezi.
Watu wamefunga?
Kwa ajili watu wamefunga kwa ajili ya hii.
Acha bana.
Ninachokuambia kwamba ili ujue kwamba Simba hii sasa hivi ni kama dini. Umenielewa? Nenda vijijini, utaona watu wanavolia. Watu wanalia kwa ajili ya Simba hii. Watu wanafunga kwa ajili ya Simba hii. Kwa ninachokuambia kwamba leo yatakayoenda kufanyika ni makubwa, kwa sababu Simba hii inaliliwa na wengi. Nadhani umenielewa.